Namleta kwenu toka red corner Isack Ibrahim. Namleta kwenu kutoka blue corner kutoka Mbondezi Club, huyu si mwingine ni Isack Mwanjila. Ni Isack Mwanjila kutoka Mbondezi Club. Isack Mwanjila naye atakaguliwa na referee wetu Anton Ruta.
Na mateke kama mnavyofahamu, mshindi hapa anaingia fainali moja kwa moja. Kwa hiyo nakutakieni mchezo mwema. Haya.
Second out of the ring.
Break ya nini?
Haya, Isack Ibrahim mwenye bukta nyeupe tupu na Isack Mwanjila mchanganyiko.
Ya burudani. Unapokuja kwenye tikisa burudani, kabla huja
Kumekucha hapo. Isaac huwa anapenda kupiga haraka haraka. Isack Ibrahim leo kila mtu amemtime mwenzake, kukurupuka kwingi, lakini yeye huwa anatumia shoto lake vizuri, huwa kuachia nafasi.
Huwa hataki kulaza damu kabisa.
Isack Ibrahim yeye huwa ni mgumu sana kukuachia nafasi, na kitu anachokifanya anamjua Isack Mwanjila ana miguu mirefu, kwa hiyo hataki kumpa ile nafasi kabisa ya kuweza kumsukumia ile mateke.
Hataki kumpa nafasi,
Kwa hiyo piga combination nzuri, anakubali pale bado, lakini Isack Mwanjila anamwambia sikuachia. Ibrahim anapeleka ngumi pale, nakubali kifuti combination ile. Naona Mwanjila kama analegea, timing nyingine teke ile, anamwambia hapana bwana, na mimi nakurudisha yero sobai ipa kwamba hapana, ile Masai huku sisi hapigani hivyo.
sio mchezo huo.
Haya, Isack Ibrahim anamwambia mimi nipo tu, sitakuachia nafasi hiyo tena, ila kumbuka kwamba mimi ni natumia mashoto, hujakutana na mashoto yoyote tokea uanze hapa kupigana. Anasukuma pale, amemfanyia timing nzuri Isack Mwanjila, amekaa katika upande ambao Isack Ibrahim hawezi kuleta lile teke lake. Kwa hiyo hapa kila mtu anajua mwenzake ni mzuri wa teke.
Kabisa kabisa kabisa. Na Isack Mwanjila anaonekana kabisa kama kukata tamaa sasa,
Combination kwanza Mwanjila waga pumzi na katika na mateke ya shingo yale ya Isack Ibrahim.
sijui kama raundi tatu zitamalizika hapa.
Shughuli hiyo combination, tayari ameshauona ule moto. Isack Mwanjila sasa anataka, nimekuona. Haya, anataka kumaliza. Anataka kumaliza.
Anasema leo sikuachi wewe.
Anataka kumaliza na Mwanjila anaonekana kukubali. Anaonekana kukubali, lakini Isaac anaenda bila tahadhari pia, kama unaona anaambiwa Isaac, mimi nataka mpigane.
Kabisa kabisa. Sasa hii ni hatari kidogo, lakini inategemea na Isack Ibrahim, labda anamjua vipi Isack Mwanjila, ndio maana anamfanyia hivyo. Kwamba anaona kwamba kwa huyu hana madhara yote, hata kama nitamwendea hivi haina tatizo, acha nimforce nimpige knockout mara moja tu tuondoke tukapumzike.
Mwanjila ameshaanza kutaka kutema mouth guard.
Tayari kashakata tamaa tangu alivyoanza tu. Hiyo safi.
Amekula nyingine. Sasa anaruhusu uso, piga nyingine.
Safi.
Sidhani kama kama ambia usinishike mimi.
Kifuti kizuri.
Nataka tupigane. Mwanjila sina uhakika kama ataendelea. Nyingine hiyo, salama yake ni kifuti hicho kingine.
Haya. Safi.
Anakubali tena nyingine. Huyu Isaac na yeye kakubali pale. Wanakuambia kingine iko refa sasa inabidi aangalie shughuli kama huyu anaweza akawa ni bondia wa kwanza kupigana na Isack Ibrahim kumaliza raundi ya kwanza.
Safi. Nzuri. Mouth guard imekuwa kubwa mdomoni.
Oh!
Oh!
Oyo yo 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 yo. Sijui. Sijui. Sijui kwa kweli. Sijui kwa kweli kupigana hapa ni unuda tu. Lakini Isack Mwanjila akirudi
Hey.
haya, ngoja nimwachie Hamis Mwatai, mtaalamu ambaye siku zote amekuwa akisema ukiingia humu ujue kupiga teke, kifuti, ngumi, kila kitu. Haya, leo Hamisi umepewa mtu mwenye vyote hivyo. Nataka nikusikie ndugu yangu ya he, viko sawa?
Hivi vitu bwana Patrick kile viko sawa. Na Isack Ibrahim anatuonyesha ule ule ufundi wake ambao anatuonyesha siku zote. Leo nilikuwa nataka nimwangalie Isack Mwanjila. Je?
Ashiriki na aliwa surprise wa China kwa kuweza kupiga mmoja wa mtu ambaye alikuwa mzuri katika province. Haya, kakubali na yeye na amwambia mimi sasa hapa amemwambia mimi sikuachi. Nitakuja na wewe hivyo hivyo. Anamwambia futa. Isack Mwanjila ameona kwamba hapa hamna njia. Njia iliyokuwa nyepesi ni kumvurugia mchezo wake.
Nende hivyo hivyo tu na mimi. Basi tuvurugiane tu.
Asipange, lakini sasa tahadhari.
Kinachomkosti huyu Mwanjila guard yake Patrick haweki usoni. Unajua kuna vitu vingine anapigwa bahati mbaya tu. At least mikono ingekuwa juu vingepiga kwenye mikono.
Lakini nahisi yuko buchani kwa sababu nyama imeanza kuchalangwa.
Bana we. Bana we.
Nyama imeanza kuchanjwa, na ambacho anatakiwa Mwanjila akiangalie zaidi ni kuhakikisha haruhusu mateke yaingie, kwa sababu moto wa Isack Ibrahim ni vyote kwa wakati mmoja.
Ukizuia ngumi unakutana na teke, ukizuia teke unakutana na kifuti. Ukikubali kukaa, usipokubali kukaa unalazimishwa uketi.
Yaani Isack anakuforce ukiwa mbali anakupiga, ukiwa karibu anakupiga, ukimshika anakupiga, unapokwenda yeye anakupiga tu, ukisimama atakupiga, ukitembea atakupiga. Sasa hapo
Unaambiwa uchitafune wala uchimumunye.
ukikimbia nchale, ukisimama nchale.
Ukichimama chale.
Sasa si ufanye nini sasa hapo?
Yuko hoi, lakini mara nyingi anapiga nyingine pale, piga nyingine tena, piga nyingine.
Safi?
Asije akakutana na lile la shingo jamaa. Sasa anageuka.
Refa inabidi amalize pambano hapo.
Refa anaweza kumaliza pambano.
Hii refa inabidi amalize pambano kumuokoa bondia.
Anton Ruta alikuwa anasema kwamba huwa wakitoka nje mabondia wanalalamika.
Kwamba nilikuwa nina uwezo wa kuendelea, kwa nini nimekata pambano?
Nilikuwa na uwezo shughuli hii kwa kweli pumzi imekata, sijui kama anaweza kaendelea. Daktari, hili ni jambo zuri, daktari kwenda kuangalia afya ya mchezaji. Hapa ndugu yangu kwa kweli kona ya Isack Ibrahim namuona Khalid Manje yuko pale, mchezaji wa zamani huyu.
Kabisa. Na nafikiri mwezi wa 12 ana mechi kali sana Dubai pale.
Haya, shughuli imekata hiyo. Isack Ibrahim tena anaonyesha ubabe wake kwamba nimeweza kushinda, sijabahatisha, ingawa kwa kweli yeye mwenyewe alikuwa haoni kama atashinda kiurahisi kwa sababu Isack Mwanjila alikuwa anaonyesha mchanganyiko. Ndo anainuka Isaac sasa hivi kama anapata fahamu, umemwona?
Fahamu ilikuwa mbali kidogo, ilikuwa mbali kidogo.
Ilikuwa mbali Isack Mwanjila ndo ameinuka. Alikuwa ameinuka, anaona ndo pambano linaanza. Hizi ndo highlight.
Na kitu kingine Patrick, kuwakumbusha kwamba jamani, huu ni mchezo wa ngumi na mateke. Tunaposema kwamba guard ziwe juu muda wote, mikono hiyo. Ndio maana tunaona wenzetu wa Thailand kule
Bado unamwona alipo anataka kupigana.
aelewe, unajua kama anataka kuambiwa boxing anauliza vipi kumtokea nini?
Bado vipi? Fahamu ilikuwa imemuishia.
Mbona sielewi?
Na ndio maana nikwambia Anton Ruta alikuwa anasema namalizaje mapambano,
Sasa wewe umekaa chini dakika zote zile.
fahamu iliisha kabisa. Fahamu ilikuwa imemuishia kabisa.
Unajua hajui kinachoendelea bado.
Na nikiwa na matokeo mkononi na mshindi kwenye raundi ya pili dakika 1 na sekunde 20 kwa TKO, huyu si mwingine ni Isack Ibrahim wa Red Corner.